Kuona anafanya nini. Alipoona kwamba kuna consultation pale watu wanalipa na mpunga unaingia na mambo super, akasema kumbe hichi ndo kipaji hichi, ndo riziki hii, ndo ulaji hapa. Hapa mkienda kwa Dr. Nasoro tu akipandisha tu consultation 200 mnajidoga, na Oberi imepandisha huenda, lakini kwa mchawi hambishi, mnatoa. Jamaa aliporudi ndo akaanza kusomea watu. Alipoanza kusomea watu akaniita mimi, e bwana, sasa mimi nasomea watu na nini, Qur'ani na Sunna. Kamwambia vizuri, lakini baadaye akaanza kutoa habari, kwa sababu katika elimu ya kusomea jini, jini linaleta ukweli mmoja na uongo 100. We kama unasomea mgonjwa, wewe ndo shekhe, wewe ndo mganga, umeshaona ugonjwa wa mtu, sumtibu mpaka unukuru maneno. Yanakwambia jini ndo limesema. Nikasikia habari, bwana wewe mbona unasema sasa unasomea Qur'an? Katika sharti za kusoma kisunna usinukuru habari ya jini, kwa sababu ukinukuru habari za uongo na wewe ni muongo. Akanambia pana, jini likisema mimi nakubali. Mpaka imekwenda barana kina Jamali, imekwenda barana kina nani, wakaanza kuchukuana wateja. Mteja akienda Jabe anaambiwa amerogwa Asiatiki, akienda Asiatiki anaambiwa umerogewa Jabe. Moto ukawaka mpaka ukaendelea. Sasa hivi tuko tunasema mtu mmoja, waganga hapa ni wengi. Kinama kuna watu nasikia wanafufua na watu siku hizi. Mimi kuna shehe katoka nje kusoma. Siku moja anaambia shekhe, hata kama nyinyi mnajifanya masalafi mna misimamo mikali mikali, wallahi kuna siri nyinyi hamjajua shekhe. Kaambia ni aje? Shekhe, nyinyi mnafanya mambo yenu kisiri, mtuambie wewe mbona mambo yenu yanakwenda sawa, yatu anakataa. Nikamwambia makadara ya Allah shekhe, Allah yarzuqu man yasha. Akanambia hapana shekhe, nikupe taarifa hivi, mimi ve mili ya kulipa chumba na baraza Buyenzi, Shambreti Buyenzi ilikuwa inanipa shida kila siku, wananifukuzia vitu vyangu. Kwa taarifa yako, kwa elimu ya karata hivi ya kalamu hivi, niko najenga Kanyosha na karibuni nitahamia kwangu, potelea mbali, kama ni haramu Mungu ndo ataniuliza. Mkitaka nitamtaja jina kwa sababu siogopi mimi. Mtu anakufa kwa siku yake. Sasa hili jambo la kupiga bao Sheikh ni business. Dalili kubwa ni kwamba jamaa tangu aanze kupiga bao Dubai haendi tena. Ukibisha leta ushahidi. Zaidi ya miaka 5 6 alikuwa anaenda Dubai analeta riziki yake ndogo nini nini, lakini unajua uje ukimbizane na Oberi de Douanema uzishe, mara kimekufa kimerudishwa na nini. Dubai haendi tena, wala Sudani haendi. Si mnajileta nyinyi. Ule mzee wa Asiatike ule alikuwa msikitini Markazi, naenda nakuta mbuzi tatu. Mbia mzee, vipi unasomea mbuzi? Anaambia mtu akitoa sadaka naisomea mbuzi, naipa baraka toe sadaka ile mbuzi na macho yangu. Jafar shahidi nadhani kama yuko hapo. Mimi namzungumzia, nataka unipe aya moja na hadithi maudhu na aya ya kubuni, sio ya kubuni kwa sababu hamna, ambayo mtume akasomea mbuzi na kondoo. Eti hapana, hii mbuzi mimi siili, mimi naiomba naipeleka kwa wale mayatima wa Asiatike. Nikafuata yule mama wa Asiatike nikamwambia hii ni najisi mnaletewa hapa, hizi mbuzi zina haramu. Sasa tatizo liko hapa, kama tuko tunazungumzia hapa, si hatuingie kwenye vie sociale ya mtu, vie privée, yani undani wa maisha ya mtu. Lakini nyinyi ndio mmeyataka. Nyinyi ndio mmeyataka. Hapa tuko tunazungumzia Qur'ani na Sunna. Tunazungumzia, lakini sasa hawa mama wanakuja. Sasa shekhe, mbona nimeenda kwa shekhe maji, nimekunywa maji kwa Sheikh Yusuf leo miaka 2 siponi. Dawa ni nini? Naam. Tayeb.
Kwanza usimpe kwanza ajibu, ungempa kwanza maiki kuhusu ile haya maneno ya yule jamaa yule mwenyewe ameuliza.
No. Na huyo jamaa ametuita markazi, tutakwenda inshallah. Yaani popote kwenye watafanyia tutaenda, msiwe na wasiwasi.
Sheikh anasema kwamba anataka amjibu yule kijana ambaye kauliza, na kabla sijampa Sheikh nafasi ya kuzungumza, nikidhani kwamba mambo yako wazi kabisa, kama kuna wapambe wa yule mushrik, bila shaka Sheikh Uthman ni ndugu yake, na wewe hauwezi ukampenda mtu kuliko ndugu yake.
Naam, bismillahi wakafa. Baada ya kuisha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunawaambia wale ambao wamehudhuria kuja kusikiliza kwamba wasiji na upinzani wa kijinga. Anasema Imam Shafi kwamba kila nikizungumza na mjinga alikuwa ananishinda.
Na nikizungumza na mjuzi nilikuwa na mshinda. Si tangu asubuhi tu kwa hapa. Tuna shughuli za kufanya tumeziacha kwa ajili ya kuokoa Waislamu. Haya yote mashekhe wamezungumza kwa kitabu cha Mungu. Wewe yote unafanya kama ukiyasikia unasema mpaka tukutane tarehe 13 kuna Qur'ani ile itateremka Qur'ani nyingine. Atapata yeye atubainishie. Sasa tunaomba watu masuala kama hayo, hayo sio masala. Huyo ni upinzani. Kama kuna mwingine atatuvurugia kikao hivyo, hatumpi nafasi. Tunawapa nafasi wale ambao wenye kutaka kuuliza wafahamu dini yao. Qur'ani imeshateremka, haitakuja Qur'ani nyingine ya tarehe 13 ataipata yeye kuja kutoa ushahidi.
Ndio nikidhani ya kwamba musika na mlengo akaelewa inshallah taala. Alafu yule si msomi, alihifadhi Qur'ani tu na hana uwezo wa kutoa dalili. Shekhe njoo kuuliza inshallah. Maana hapa kwetu kila mtu akizungumza Kiarabu ni shekhe ni shekhe.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama nimesikia vizuri kwenye darsa shekhe wetu Yusuf ametoa, akasema kwamba je, inajuzu wanadamu sisi tuweze kutumikana majini? Majibu nikasikia kwamba inawezekana. Sasa sijui aliuliza bimaana inawezekana au inajuzu. Kisha ndani pale kwamba inajuzu, nikaona na tutofautisha kwamba katika majini kuna wale wabaya ambao ndio mashaitani na wazuri, na akatufasiria kwamba hawa wanatumika na haya mashaitani. Sasa kichwa cha hiyo titre bimaana inajuzu, tulikuwa taka sasa tujue, je, ikiwa hawa kwa kuona ni mashaitani ndio makosa, je, hawa wengine ambao ni wazuri katika majini inajuzu? Na kama inajuzu ni vipi sisi tunaweza tukatumika nao? Shukran.
Inshallah ulizo hili atajibu Sheikh Yusuf inshallah.
Bismillahi wakafa. Ametumia neno inajuzu, lakini mada yangu haikuwa hivyo. Mada inasema inawezekana binadamu awe na mawasiliano kutumika na majini. Nikasema majini wote hapana, mashaitani. Na ndio nikatoa dalili katika Qur'ani na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya majini kupandana kwenda kunyakua neno moja la wahi, kwa sababu Mungu amefunga milango ya siri. Hakuna binadamu yoyote, kiumbe yoyote, muda hukuniruhusu. Lakini katika mada nilikuwa nataka kutoa ushahidi, malaika wajui ilmu ya siri, binadamu wajui ilmu ya siri, walionitangulia walikuwa wameshagusia gusia, na majini wajui ilmu ya siri. Sasa samahani, katika ulizo langu, katika mada nilizungumzia inawezekana mtu awe na wasiliano na jini, ndio nikasema inajuzu, lakini mtu muovu, na nikatoa dalili ya Qur'an. Sikusema majini wazuri. Kuna mbinu hapo, majini wazuri Waislamu huwa hawakumbi watu. Kuna sale jini sheitani linasema mimi jini wa Kiislamu, kama aswali nitampiga. Wanasema mama jina lake la Kiislamu sio mbaya, haikae nalo. Huyo ni wanawadanganya watu wateja ili wapokonye pesa zao. Hivi mimi mwaminifu naweza kumzuru dakta kama ana makosa? Lenyewe namwambia kwamba kama aswali nampiga, namwambia samaki magamba asili, mtu akija kilioni asendi, asijue asifanyi hivi, alete mkojo wa njiwa, alete paka mwekunda, wana mambo chungu nzima. Kwa hivyo mashaitani wanatumika na watu waovu kwa munasaba ile hadithi ya Mtume, fayaqiruhu fi udhni waliyihi. Tunasikia anakuja kupuliza neno linatoka mbinguni moja la haki na kuchanga na nyingine, anakuja kumpulizia ule mwenye kumfuga jamaa yake katika sikio lake. Kwa hivyo na hao sio watu wema wala sio majini wema, ni mashaitani. Ndivyo nilivyoeleza na mninukulu vizuri, sitaki mtu aende kuniongezea nje kama ilivyokuwa ada. Naam.
Tunabaki na maulizo mawili kwa wanaume, alafu tuyasome masaili ya wanawake inshallah. Abdallah, alafu Sheikh acha Abdallah anze alianza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona mashekhe wamekaa mbele, mashekhe zangu, na Sheikh Uthman aliwahi kuwa mwalimu wangu msikiti wa Barabara 19 katika msala al-hadith. Inshallah narizika na furahi kumuona Sheikh. Mimi nilikuwa na maswali aina tatu. Swali la kwanza nataka Sheikh Yussuf Mahmud anishereheshe katika sura ya 17 aya 85. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho, mpaka mwisho wa aya. Sheikh Yusuf anisaidie kwa sababu ni shekhe wetu, atueleze hili jambo. Na katika masala ya majini, majini wapo wazuri na wapo wabaya. Na hawa majini wazuri kazi yao nini? Na sisi tunatakiwa kuwa urafiki nao au hatuna urafiki nao majini wazuri ambao ni Waislamu? Swali langu la pili. Swali langu la tatu nilikuwa nauliza hivi, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad karamna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr. Nataka na Sheikh Yusufu anielekeze tena ili swala insha Allah.
Na kwamba namlenga Shekhe Yusufu tu, na mashekhe ni wengi hapa. Tunasema shekhe atajibu baadhi na mashekhe wengine wajibu baadhi, wote ni mashekhe hapa.
Na ningeomba mashekhe, sababu tuko wengi na inabidi tuchangie katika masuala, na ningewaomba msamaha kidogo, sababu jamaa baadhi ya masala amenilenga na ananiomba mimi. Insha Allah nitajaribu kueleza na kwamba baadhi ya mashehe tuchangie, kwa sababu ndio elimu. Hilo jambo nimeshalikemea kwa sababu muda mwingi katika uwanja wa dawa sipendi hivyo, huwa najihisi upungufu fulani katika hilo jambo. Tunaenda kwa makfali ya harusi, wanasema tunamkaribisha asome Qurani Sheikh Yusuf, hutubatul haja Sheikh Yusuf, mawaidha atoe Sheikh Yusuf. Kama naridhia hilo jambo ni kwamba nawafanya maamuma ndio atugawe, na hilo jambo ndio limefanya mashekhe wa Burundi wengi tuwe mbalimbali, hatuheshimiani, sababu wanaona kama wanakutukuza fasi, alafu na kuna watu wenye daraja kama vile wewe, lazima hawa watu wakumbushe kuhusu hili jambo. Naam, anauliza ndugu yetu kwamba alikuwa anataka ajue aya ambayo katika suratu Isra, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yasalunaka anir ruh quli ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmin illa qalil. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtume kama wameeleza wanavioni katika tafsiri ya Imamu Qurtubi asbabu nuzul, wanasema kwamba wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume katika mji wa Maka, walitoka wale maadui makafiri wa Maka wakaenda kule Madina katika wanavioni wale wa Kiyahudi, wakawauliza kwamba kaja mtu kwetu anadai kama yeye ni mtume, nendeni tunataka mtupe masuala tujue kama ni mtume kweli. Wakaja wakawapangia masuala matatu, maulizo matatu. Ulizo la kwanza wakawambia, kamuulizeni mtume, yasalunaka ani ruhi, hiyo aya kaulizeni kwamba wanakuuliza kuhusu roho, kama vile katika sura wanakuuliza kuhusu roho. Na swala la pili wakamwambia aje wamuulize mtume kisa cha vijana wa pangoni, wale vijana ashabul kaf. Na kisa cha tatu wakamwambia mkamuulizeni kisa cha ule nani Dhulkarnaini. Basi walipokuja kwa mtume kumuuliza hivyo visa vitatu, mtume akamwambia insha, akusema nitakwambieni kesho, akasahau kusema insha Allah. Ukakawia wahi mbinguni kwa mtume akuteremka, mpaka ile ahadi mtume aliyeitoa haitekelezwi. Watu wakuwa waadui wanasema Muhammad hakuna mwongo kama yeye, aliahidi wiki mbili hivi ni mwezi.
Ndio ikateremka ile aya katika suratu Al-Kahf, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme jambo lolote Mtume Muhammad kwamba nitafanya kesho. Hii ikawa ni adabu ya Qur'an kwa Waislamu wengi, tutaonana saa 10 nitakulipa kesho, ila ongeza akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio zikateremka sasa aya za majibu, wasema kwamba yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho, mtu anapokufa ni kitu gani ambacho kwa kinatoka? Manake mtu akifa ukimpasua mkutana kama sehemu zake zote zimeenea. Sasa kitu gani kinatoka? Ndio Mungu akamwambia mtume kwamba sema mambo ya roho ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, mwamkwepoa ilmu ila ndogo hamwezi kujua ujuzi wa roho. Mpaka hivyo wazungu walijitahidi kama mwaka wa 339 walitafuta wajue roho nini ni mtu akifa anapungua nini. Wakamchukua mtu wakamtia kachupa kikubwa kama vile cha koka, wakamtia mtu yuko anasirai, wakafunga na mfuniko, wakawa wanatizama pale hivi, muda punde wakamuona amekauka. Kutizama lile chupa wakaona kuna kamstari kadogo, lakini wakaona kenyewe kilitoka, kile kimnofu cha roho kiko pale pale. Kwa hivyo roho ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anaweza kuijua roho. Hiyo aya ndio inafahamisha kuhusu mambo ya roho. Hiyo ni ilmu ya Mungu. Wanajaribu waunda vitu, wanatengeneza sanamu, wanaweka pompi mara, lakini hawezi kuchunga waiweke roho kama vile Mwenyezi Mungu alivyoiweka, inakaa na pumzi yake mpaka hadi. Hiyo ni ilmu Mungu akumpa kiumbe yoyote kuelewa, ni katika ilmu aliyojipokesha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam. Jazakallahu khair. Na aya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia tena katika hiyo surati Isra, zote aya mbili. Anasema kwamba walakad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba hiyo ni neema ya kuonyesha fadhila za mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba viumbe wako juu ambaye ni malaika wa muasi Mungu, na akaumba viumbe wadhali wako chini wanyama, katikati akamweka mwanadamu. Mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamkirimu kuliko viumbe wengine wote. Binadamu kama ikiwa ataongoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala hupanda daraja yake kunako daraja ya malaika binadamu kama atakuwa ameongoka, na akiharibika huwa chini kuliko viumbe wote waliokuwa chini. Hapo namna gani Mwenyezi Mungu anasema amemwekea mwanadamu kama unavyoona takrima, vyombo vya kupanda, tunakwenda kwa motokari, tunakwenda kwa vyombo vingine vya kisasa, mafarasi ndani ya, akatuwekea mameli ya kutembea ndani ya bara na baharini. Hii ni takrima. Pako viumbe kama wanyama, wengine wanapandwa, wengine wanaliwa, wengine wanatembea kwa miguu, hawana namna kuweza kitu kuweza kuwabeba. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaeleza fadhila ya mwanadamu kama vile ye mwenyewe alivyomwambia Ibilisi wakati wa baba yetu Adam kwamba kwa nini wewe umekataa kumsujudia yule ambaye mimi nimemuumba kwa mkono wangu, naye ndio mwanadamu. Katika mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika waliposema kwamba asimuumbi mwanadamu awaache tu wanamfanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema aje kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo msioyajua. Ndio akamuumba baba yetu Adam. Katika Adam ndio alipatikana manabii. Laiti kama mwanadamu hangeumbwa, manabii wangetoka wapi? Kwa mipango ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majini waliishi hapo ulimwenguni kabla ya mwanadamu, wakashindwa kuiendesha ulimwengu mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawaangamiza wakawatupa katika rindi la bahari kama inavyoeleweka. Amesema Imam Qurtubi katika tafsiri, katika kisasi aliyoitoa, anatuambia hivi kwamba jini wa kwanza mwenye akili ni kama vile akili ya mtoto ya mwanamke, mtoto binti mwenye miaka 14. Walishindwa kuimarisha ulimwengu, lakini mwanadamu Mungu Mkamilisha kwa takrima aliyempa akili nzuri ya kuchunguza kila kitu, yeye ndo akamleta ulimwenguni na anaimarisha ulimwenguni, ulimwengu uliendelea kwa ajili ya fahamu Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemkirimu mwanadamu kwa neema nyingi sana ambazo shareha ya aya ni pana sana, bali ameashiria zingine. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wanakula wanyama kwa midomo yao, majani mazuri, mabaya, kuku wanaokota na mchanga, lakini mwanadamu kenye kudhuru afya, Mwenyezi Mungu asema usili, hichi ni haramu, hichi ni halali. Vibaya vyote vya kudhuru akili, vya kudhuru sia, vya kudhuru kila kitu cha mwanadamu, Mwenyezi Mungu kamharamishia mwanadamu, kamkinga navyo. Hii ndio takrima ambayo Mungu katufadhilisha sisi na akatoa mitume katika binadamu kama alivyoeleza.